Maumivu ya kichwa kinachozuka ghafla mara nyingi yanahitaji tiba ya haraka. Mtu anapokumbwa na maumivu ya kichwa hiko, watu wanaomzunguka huingiwa na taharuki. Wanachoweza kumsaidia kwa wakati huo ni kuhakikisha wanampa dawa ama kumfikia sehemu ya kutolea matibabu ya haraka yanaweza kumsaidia kuondokana na tatizo hilo. Zipo aina nyingi za tiba ya ugonjwa huo, zile za hospitali na za asili, ambazo zinaweza kuondoa maumivu hayo. Mti aina ya mkilika ni maarufu miongoni mwa matabibu wa tiba asili. Mti huu wenye desturi ya kuota milimani, sehemu yenye udongo mgumu na bondeni, sehemu yenye udongo mfinyanzi, unasaidia kutibu maradhi mengi ya ghafla. Majani makavu ya mti huo yanasaidia kumaliza tatizo la mmeng'enyo wa chakula tumboni, kuondoa gesi pia tumboni. Unga unaotokana na majani makavu ya mkilika ukiweka katika makaa na kujifukiza unasaidia kuondoa maumivu ya kichwa. Majani makavu hayo ni yale uliochuma na kuyakausha mwenyewe kimvulini. Magome na mizizi ya mkilika ukichemsha na kunywa maji yake pia yanasaidia katika matatizo mengi, na pia yanaweza ukaweza ukaondoa mwasho sehemu za siri kwa kina mama wenye tatizo la msoloka. Mtumiaji atumie unga wa majani ya mkilika kwenye uji mwepesi ama uji moto kutwa mara mbili. Aidha, tiba ya mti huo ilikuwa ikitumika tangu enzi za mababu na mabibi zetu. Najua utakuwa umejifunza kwa kina na kujua ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kwenda pamoja na kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, tuendelee kujifunza, tuendelee pia kupata elimu mbalimbali kutokea hapa pa Dr. Mandai TV.